Basi yale ambayo yamekuwa yakiendelea katika viwanja vya soka Tanzania kwenye ligi ya NBC kuelekea katika dabi ya Kariakoo ya tarehe 8 mwezi wa 3 2025, ikiwa ni dabi ya tano mfululizo, kama endapo klabu ya wananchi itaweza kushinda vilivyo kuondoka na alama tatu dhidi ya wekundu wa Msimbazi. Ila changamoto iliyopo kuanzia tafsiri iliyoweza kuonekana kwa rais wa klabu ya Yanga kuweza kuamini na kuingia kwenye sintofahamu ya klabu ya Yanga kuweza kujihusisha na masuala ya ushirikina, yaani asilimia kubwa kwa sasa vilabu hivi vimekuwa vikizunguka katika maeneo tofauti tofauti kuweza kujipanga na kuweza kujilinda zaidi katika mechi hiyo, mechi msingi, mechi ya kuhakikisha kabisa kwamba kila timu inajitahidi na kupambana kuondoka na alama tatu za msingi. Ila nikufahamishe kwa klabu Yanga, basi unaambiwa mganga wa klabu Yanga yuko tayari na ameweza kujipanga tena. Kumekuwa na kujiamini sana kupitiliza kiasi kwa klabu Yanga, yani kuanzia uongozi ambao unaongozwa na rais wa klabu, Rais Engineer Hersi, mashabiki na wanachama pamoja pia na wachezaji, basi wote wanachokiamini kwamba mganga wa klabu ya Yanga yuko kamili gado, na mechi tarehe 8 basi wanauhakika kuchukua na kuondoka na alama tatu za msingi, ambapo nafikiri kwa wekundu wa Msimbazi wameonekana kuwa ni watu ambao wameweza kupoa kutokana pia na mwendelezo ulioweza kujitokeza katika mechi zilizowahi kupita, kuonekana kila dabi inapokaribia kufika na inapofika ile siku muhimu, basi klabu ya Simba imekuwa ikipoteza dhidi ya wananchi, ambapo sasa imekuwa ni kama sehemu ya mazoea, huku klabu ya wananchi wao wanajiamini na kuamini kabisa kitachotokea katika siku ya tarehe 8 basi ni kipigo cha mbwa mwizi, yaani 100% Yanga inaondoka na ushindi na kuondoka na alama tatu, ila tu katika ule mwendelezo wa vilabu hivi kujihusisha na masuala ya kishirikina, basi sio swala la kushtukiza na sio swala la kuweza kuituhumu klabu ya Yanga peke yake, kwa sababu hata klabu ya Simba na wao wameshaweza kujihusisha mara kadha wa kadha katika masuala ya ushirikina, na kila timu imekuwa ikifanya hivyo kwa lengo la kujilinda katika zile mechi za msingi na mechi muhimu, haswa inapokaribia siku ya dabi. Basi sio Yanga sio Simba, yaani masuala ya kwenda kwa mganga na kutafuta mganga wa tiba wa hiyo siku muhimu kabisa ya kuweza kuizingatia tarehe 8 ni swala la kawaida, ambapo uongozi wa Yanga na uongozi wa Simba huwa unalithibitisha hilo swala liko kama sehemu ya mafao na sehemu ya kupita na kuhakikisha kabisa kwamba timu hizi zinafikia yale malengo wanayoyahitaji. Kwa cha msingi nafikiri tukutane kwenye comment kuhusiana na hili sakata linaloendelea.